Okay. Vile mnajua mimi ni bunge president ama ghetto president Kenya mzima Gaucho. Iko mambo ambayo nataka kuongelelea kwa wale members ambao walikuwa wanajiita eti members wangu wa bunge la wananchi, wale walikuwa wanajiita business community. Mimi nataka niambie Wakenya ya kwamba hao ni members wangu wa bunge na ni wanabiashara ambao wanafanya biashara ya choo hivi kidogo kidogo, mask, kuuza dawa ya mende na kukaa kwa base mali na miraa. The real business community ni watu wako na building town na wako na title deed town. Na mimi najua hao vijana walikuwa wamepewa barua na ule Mongei, sijui Bongei, ule commandant, Nairobi commandant, na akawapea na 10,000 10,000 wakuja wapige press conference ya kwamba kesho wanakuja kubambana na watu wameshiba. Hawa ni watu ambayo vijana ambayo wanatoka hapa Kayole, Mathare, tunajuana. Na mimi kama bunge president, msikasirike na hao vijana. Ni vile hao vijana lazima wajue, au kama wamepewa ngiri 10 10, lazima wajue wale vijana wako na njaa ni wengi kuliko hao. Wasirisk maisha yao kwa sababu wamepewa pesa kidogo na huyu police commandant ili wafanye ujinga. In fact, mimi ningeshangaa after kusema ya anakuja kupiga press conference akisema kwamba hao vijana ambao wanajidanganya ya kwamba ni business community, alafu anakuja anatangaza ya kwamba ameban eti nini yote, eti maandamano yote itakuwa. Sisi hatukuwa tunataka umkubali. Tukaona ule minister ambaye ako na sauti kama msichana anaitwa Kindiki anakuja kuandika kizungu refu na karatasi refu eti ametukubalia. Kwani nani alikuwa anataka mkubali? Nani alikuwa anabembeleza nyinyi? Kwani Kenya hii ni ya Kenya Kwanza ndio wanatoa oda? Utamu ya maandamano tulikuwa tunataka umkatae. Then Wakenya wenyewe tulikuwa tunataka kufika hapo saa 9 tuone vile mnafanya. Ule mnaua, lakini lazima maandamano tufanye. Hasa mnajifanya eti mmekubali. Mmekubali juu mmejua Wakenya wanakuja. Na mimi nataka kuweka hii kitu clear ya kwamba nimeona William Ruto na Gachagua mali walikuwa kwa kanisa na wanaongea mbele ya kanisa na mapastors wanapiga makofi. Inamaanisha hata hii Kenya makanisa inafaa ibaniwe, ana kanisa inafaa itoe tax, kwa sababu zile vitu nafaa wafundishe wafundishi kwa kanisa. Mtu anaongea vibaya ndani ya kanisa, kanisa ambayo ilikuwa inaleta amani, wanasema kuthreaten Raila Odinga, eti Raila Odinga amefanya Wajaluo na Wakenya wamekuwa zuzu. Mimi nataka kuambia Mr. Zakayo William Ruto ya kwamba kumbe huna intelligence ya Kenya. Kenyans wamekuwa zuzu kwa sababu wako na njaa. Kenyans wamekuwa zuzu kwa sababu hawana biashara. Kenyans wamekuwa zuzu kwa sababu hawana unga. That's why wa Kenyans wamekuwa zuzu. Na mimi nataka nikuambie Mr. Zakayo William Ruto ya kwamba Wajaluo Kenya hii hakuna tribe ambayo imesoma kuliko Wajaluo. Na Wajaluo wanafuatanga mtu ako na stand. Wajaluo ni watu wamekubali kukaa na njaa lakini wanasimama na ukweli. Inamaanisha Wajaluo ndio wanakuanga Israel. Ni vile Biblia ingeandikwa ya kwamba Wajaluo ndio wana Israel ambao walitoa watu wakitoka Misri. So huwezi tuweka Misri eti Wajaluo wanyamaze. We must help Kenyans tukue pamoja. That's why nasema hivi Mr. Zakayo William Ruto na Gachagua. Eti Gachagua anasema at this time round tunataka kudeal na Raila. Gachagua, muwezi deal na Raila. Kudeal na Raila ni ya kwamba wale vijana mulipromise kazi, muwapee kazi. Wale wamama mulipromise biashara, muwapee biashara. Wale Wakikuyu mlisema mtainua biashara ya maziwa, kahawa na nini, muwapee. The moment hizo vitu hakuna na njaa iko, Wakenya wote watakuwa zuzu na watafuata Raila Odinga ili wasaidie kupigana na serikali yenyu ambayo mlisema ya kwamba mshachukua shares. Shares ya Wakenya ndio wanatafuta sasa. Na mimi namaliza nikisema hivi. Kesho juu mmeshakubali, nimeona mmesema ya kwamba kesho sasa mmekubali eti mmekubali kesho tufike town, but mnatupea masharti eti mtu asiguse mali ya mtu. Wale wanakuja town ni watu wako na njaa, inamaanisha wale wameshiba wasifungue duka, wakae home. That's why nasema kwa hizi mama zetu ambao wanatoka Korogocho, Mathare na Ghetto yote, wale shule zote ambayo ziko na ya matajiri wote washasema kwamba watu wasikanyage shule. Mimi naomba public schools ya watoto wa maskini, nyinyi pia msiende shule kwa sababu nyinyi ndio mnakaa na shida. Naomba wazazi wetu wacheni watoto wakue home. Kesho gari ambayo inaenda town ni gari ambayo inabeba watu wa maandamano, na si eti incitement. Sisi hatuendi kuuza biashara ya mtu, but tunataka ya kwamba Wakenya wajue ukweli ya kwamba Kenyans wanaumia, na hii kitu si kitu ya Raila Odinga. Ya mwisho, nimesikia eti mnasema eti nyinyi mta make sure ya kwamba Raila Odinga hii ndio wakati mnamaliza na yeye. Mimi nauliza Zakayo William Ruto, si umalizana na shida ya Wakenya, then sasa utamalizana na Odinga. The moment Wakenya bado wako na shida ambayo wanaona, bado tutakuwa kwa barabara.
Saa hii mlikuwa mnasema ya kwamba eti Wajaluo wanakufa sana na AIDS. Saa hii Central Kenya vijana wengi wanakufa na mambo ya pombe, ulevi. Kwa sababu gani? Na hapo ndio ilikuwa biashara, kwa sababu huko hakuna biashara, iliharibika, vijana hawana kitu ya kufanya, wako displaced, hakuna mtu anaweza nini maisha yao. Ulisema ya kwamba ukichukua kura, ukichukua kiti uta make sure ya kwamba umeempower vijana. Sasa umefail kuempower vijana. Tunasema Raila Amolo Odinga tutakuwa naye tukimaji, na tunamaliza kwamba by saa 1, naambia Kindiki sasa na huyo Bungei, by saa 1 tupate kama mshafungua gate ya State House ili tuingie, kila mtu akunywe kitu anataka kukunywa. By saa 1, si mmekubali tukuje? By saa 1, na sisi rudie, by saa 1 Bungei na William Ruto tupate mshafungua gate, msha chai msitutengeneze, tutakuja na sufuria juu tunajua sukari iko hapo State House. Si wenyewe tutatengenezea chai, msitusumbue tukienda State House. Hiyo tu, tupatane kesho wa Kenya.